Siku zote unaambiwa asiyenacho akipata, aliyenacho ushangaa. Sisemi kitu, langu jicho na kuwaombea wote wanaotafuta, kwani atafutaye hachoki na akichoka kishapata. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 3 Disemba mwaka 2024, yapo matumaini haikuwa popote unapotegea ubuheri wa afya, na la mno ni kumshukuru Mola Moliwa kwa baraka mpwito mpwito. Hujambo na karibu. Na tukianza na habari zetu siku ya leo, miongoni mwa yanayovuja vichwa vya habari wakati huu, vijana pwani ya Kenya waachana na dawa za kulevya na kugeukia shughuli za kiuchumi. Kimataifa, Ukraine yapata miili 502 ya wanajeshi wake nchini Urusi. Eneo la pwani kwa muda mrefu limekumbwa na ongezeko la visa vya utumizi wa dawa za kulevya, jambo na ambalo linachangia visa vya kudorora kiuchumi, kudhoofika kiafya, magonjwa ya zinaa na utovu wa usalama na ndoa za mapema. Miaka nenda miaka rudi, hatua za kudidimiza jinamizi hili zimekuwa zikiambulia patupu. Badala ya kupungua kwa matumizi, ongezeko linazidi kupanda zaidi na zaidi. Kufikia sasa, vijana hao wameibuka na vuguvugu la mabadiliko ya eneo la pwani kwa kuongoza vijana hao kuhusu mwelekeo wa maisha na jinsi ya kujifungua kiakili na kujijengea maisha thabiti ya siku za usoni. Baada ya kufanya kikao na wanahabari eneo la Mtwapa, kaunti ya Mombasa, vijana hao wana kila sababu ya kutabasamu kuona kwamba maisha yao yameanza kuangaza kwa kuanzisha biashara ambazo zitaleta mageuzi katika maisha yao. Gavana wa kaunti hiyo Abdul Swamad Sharif Nasir amesema kuwa atazidi kushirikiana na magavana wa kaunti za pwani ili utendakazi wa kufanikisha lengo hilo liwe madhubuti. Mtizamo huo umeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy kuhakikisha kuwa jinamizi la dawa za kulevya linakomeshwa. Madhumuni ya vuguvugu hilo ni kuhakikisha kuwa pwani inatokomeza jinamizi hilo la dawa za kulevya. Dawa zilizowekewa masharti magumu ni kama vile cocaine, bangi, mirungi na sindano. Ikiwa lengo hili litafanikiwa, basi huenda visa vya mimba za mapema, magonjwa ya zinaa na kudorora kwa usalama zikazikwa katika kaburi la sahau. Na tukiachana na ripoti hiyo, hebu tuzamie katika ripoti nyingine hapa. Mamlaka ya taifa la Ukraine siku ya Ijumaa ya Novemba 29 ilisema kuwa Urusi imekabili miili ya wanajeshi 502 waliouawa katika vita kati ya nchi hizo mbili. Hili ni tukio la pili kutokea baada ya tukio la kwanza kutokea mapema Novemba, huku miili ya wanajeshi 563 ikiopolewa. Jeshi la Ukraine limedai kuchukua udhibiti wa kijiji kipya cha kusini mwa Donbas, mashariki mwa taifa hilo, ambalo Moscow inataka kuliteka na ambalo wanajeshi wake wa Urusi wameongeza kasi ya kusonga mbele wakati huu. Na kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha, ila kumbuka waweza kutakutana nasi kupitia mitandao yote ya kijamii ikifahamika kama Kaka Ken 254. Hadi wakati mwingine.